Naibu Rais Rigathi Gachagua ametoa wito kwa maafisa wa usalama katika kaunti ya Laikipia kuimarisha juhudi zao katika kukabiliana na hali ya utovu wa usalama katika eneo hilo. Akiongea katika kanisa la Kianglikana la Christ the King mjini Nyahururu, naibu rais alisema serikali haitoruhusu utepetevu katika juhudi zake za kudumisha usalama.
Naibu Rais Rigathi Gachagua leo aliungana na waumini kwa ibada katika kanisa la Kianglikana la Christ the King mjini Nyahururu, kaunti ya Laikipia. Wakati wa ibada hiyo kulikuwa na mchango wa pesa kusaidia katika ujenzi wa jengo la kisasa la kanisa hilo. Ni hapa ambapo Gachagua alitoa wito kwa maafisa wa usalama katika eneo hilo kuwa macho, akisema serikali itahakikisha kuwa wakazi wa eneo wanaishi katika mazingira salama.
Please, can you do your work? Yeah, mimi hiyo maneno ya vifo hapa sitaki. I mean, why? I'll call you for a meeting with the leaders, you tell me why. What you need from us, you tell us.
Kadhalika alisisitiza kujitolea kwa serikali katika kurejesha amani katika kaunti hiyo, kando na kutimiza ahadi waliotoa kabla ya uchaguzi.
We cannot have a situation pahali watu wanauawa kama kuku, alafu watu hawalali, na nyinyi muko hapo, muko na mshahara, mumevaa uniform.
Pia aliwakosoa maafisa wa utawala wanaozembea katika kukabiliana na biashara ya pombe haramu katika maeneo wanaosimamia.
So wewe kama ni station commander, kama kwako iko pombe, iko madawa, pia uamue. Ukiona umechoka na kazi, hakuna shida. Vijana ni wengi wanataka kazi ya kuwa OCS.
Wakati huo huo, alitoa wito wa kuungwa mkono kwa mswada wa fedha mwaka 2023 ili kuwezesha serikali kufadhili miradi ya maendeleo kote nchini.
Hizi pesa lazima tutoe pahali fulani, na hatutaki kukopa deni kwa sababu Kenya karibu ipigiwe kengele.